Tunafanya tour kidogo muda ambao Mheshimiwa Rais anazungumza na wanachama wa Chadema wa mama. Nadhani unaweza ukaona watu wengi wanaangalia TV hapa makini sana kufuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais. Sasa unaona nyuma huko kuna watu wengi sana wanafuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa sababu ndio muda ambao anazungumza. Nataka nikuonyeshe huku mbele ambapo kuna eneo ambapo limetengwa tenti kwa sababu ukumbi umekuwa ni mdogo sana kutosha wajumbe wote ambao wametoka mikoa yote Tanzania. Nadhani unaona hapa. Hamna njia. Kuna tenti la pili kule. Nataka nikupeleke tenti la pili ukaone ambapo wanatazama kwenye screen, big screen. Hawa wajumbe wote kutoka nchi nzima ambao wamekuja hapa.
Kustawisha jamii yetu ya Kitanzania. Lakini kama alivyosema mwenyekiti wa BAWACHA na mwenyekiti wa Chadema, kukuza siasa zetu ndio, lakini siasa za kistaarabu, siasa za maelewano. Panapotokea hoja tukae tuzungumze, lakini tupandishe kwenye majukwaa tukaanza kushambulia. Hapana, tusiende tena kutango huko. Ikitokea hoja, viongozi wetu wapo, nyie na nyie kaeni kupitia chombo hichi, zungumzeni kwa nini hili limetokea, liwekwe sawa, tuendelee. Hata wale wanaotufundisha demokrasia kule, mambo yale ambayo tulikuwa tunafanya hayapo. Wakimaliza chaguzi zao, sijui nani kapata Republican Democrat, sijui nani kapata, kimya, wanaendelea na yao siasa za maofisini, siasa.
Baba na huku. Na sisi tulikuwepo.
Nataka video jamani. Kutoka jimbo gani?
Moshi mjini, Kilimanjaro.
Nyie ndio wenyewe mmetisha.
Si ndo wenyeji, ndo wenyeji.
Hatari sana.
Tumeshiana vizuri, na kila mmoja akimwonyesha mwenzie
Jamani, Watanzania mnaotazama hapa jamani, hawa ndio wenyeji wameandaa hii shughuli.
Yaani mama tunamkubali.
Wenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Ndio wenyewe.
Sasa watu wakitaka kulala hapo watalala wapi?
Wanalala sehemu nzuri salama bila wasiwasi.
Wanalala sehemu yoyote.
We.
Kabisa.
Hapa wamefika Moshi ni sehemu salama.
Kabisa.
Haya.
Na hapa tunawapa kila kitu.
kila mtu anatia mwanao kibindoni.
Kuna watu wengi sana mpaka kule, nadhani unaona mpaka tenti ile kule. Hii ni tour ambayo naifanya eneo la ukumbi, kwa sababu kuna maeneo mengi eneo hili. Nitakuonyesha mpaka upande wa pili huko kwenye baa. Kuna watu wamekaa kule wanatazama kwenye TV, kwa sababu hakuna nafasi ya kuweza kutosha watu wote kukaa sehemu eneo la ndani la ukumbi. Nadhani umeona hapo nje kuna watu wengi sana ambao wamewekewa matenti. Nataka nikuonyeshe upande wa pili. Hapa ni eneo ambapo
Huyu hapa. Mwambie, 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 mwambie. Yule pale.
jamani, nimekutana na dereva wangu hapa.
Hey!
Urasa vipi?
Asa poa.
Mbona umependeza?
Nimependeza kwa sababu wanajua.
Kwanza uko nyumbani.
Wamesema ni kazi yangu. Wamesema ni kazi yangu.
Nimekupigia asubuhi hujapokea.
Si unajua mitikasi mwanangu?
Soko kwako mwanangu, mimi si mwenye nini wako sasa. Tufanye jambo.
Basi karibu. Karibu. Karibu.
Huyu dada anauza jezi hapa, anataka kuonekana hapa. Watanzania muungisheni kuanzia huku jamani. Kuna watu wengi sana huku.
Wakuje sisi kazi yetu kuang'arisha.
Sogea basi huku tuonyeshe.
Njoo ufanye kazi. Sasa huo mwamba huo.
Anauza jezi jamani hapa. Jezi za chama. Nishakutana naye maeneo mengi kuanzia Sumbawanga alikuwepo, Tunduma, nimekutana naye tena Mbeya huko mpaka nini kule Iringa, Arusha alikuwepo.
Arusha, leo tuko Moshi.
Join the chain.
Yeah. Tuko tuna join Pia tuna katiba.
Ah, una hadi katiba eh?
Katiba zipo, kuna shati, kuna traki, kuna mapambo ya ndani.
Kuna vitu vingi sana.
Kwa wale wapenzi wa Simba pale, unaona mapambo mazuri kabisa. Alafu tunakuja na vitu vizuri. Cheki kitu hapa.
Na si Yanga tupo.
Na Yanga nao sijasahau.
Tupo.
Ah, wananchi.
Timu kubwa.
Tupo.
Timu kubwa. Yaani hatuna namna.
Mabingwa.
Leo tuko ndani ya nyumba. Na pochi ziko pale.
Basi taja namba yako ambao anataka kupata hizo jezi, unaweza ukapata kwa
06 87 35 96 14.
manake unawafanyia je utaratibu. Kwa mfano mtu yuko mkoani
Delivered. Tunatuma.
Okay. Kwa muda gani labda?
Yaani ni mawasiliano. Yaani ndani ya siku moja, siku ya pili mzigo wako umefika. Kwa uaminifu mkubwa sana.
Dada nani?
Naitwa Dada Paulina.
Sawa.
Yep.
Kabanda hapa. Kamanda nani?
Haya.
Mimi ni Mama Butros,
Ehe.
ni mwanachama wa Chadema.
Umekuja kununua jezi au?
Nimekuja kusikiliza nani rais anasema nini. Nimewakilisha wakina mama.
Umetokea mkoa gani?
Mimi Kilimanjaro, ni mwenyeji.
Ah, kumbe mwenyeji. Safi. Mungu akubariki. Ehe. Bado ananionyesha vitu vingine. Naweza nikapata hata zawadi hapo.
Kuna wateja wangu wamekaa pale wametulia, wana vitu hivi handbag.
Ehe.
Kwa wale akina mama, unaweka kadi yako ya Goldium au platinum, unaweka humu, unaweka kitu chochote yani kama vile pesa yani za kwenda kununulia vitu vizuri.
Ah. Ehe. Jamani, mnaona mikoba hii?
Cheki. Kitu kizuri.
Mikoba ya kina mama hii. Ya kina baba ndo sijaona.
Kitu kizuri. Kina baba tumeletea mapambo bwana, Yanga na Simba. Cheki, mwangalie mteja wangu alivyofanya.
Ah, du, umependeza sana.
Kwa kweli imependeza, tena imefanana
Mteja zunguka hivi, bacha yangu zunguka.
Na nguo yako.
na nguo yangu, imefanana na sana.
Umedamshi.
Yaani hapa kwa kweli hata ukimchukulia mama mkamwana wangu nitafurahi sana.
Hatari.
Si umeona nilivyopendeza?
Mama watoto umesikia? Umeambiwa nikuchukulie moja hapo. Inawezekana nikapata ofa hapo.
Hapa tuko.
Hatari sana.
Vitu vingine vya kuonyesha Simba na Yanga.
Dada, asante.
Dada, pia tuna mapambo ya ndani. Simba na Yanga, wale wapenzi wa hizi timu.
Nimeona. Sawa.
Hivi vitu vipo.
Sawa, ngoja nionyeshe Watanzania sehemu nyingine ambapo watu wanatazama hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Nashukuru.
Haya.
Enjoy your day.
Haujaniona kamera.
Ah, nishakuona. Watanzania jamani, muangalieni. Na Wakenya ambao mnatazama, Burundi na Wahindi nadhani mnatazama hapa, ndugu zetu kutoka Marekani, wamama wa Chadema hawa jamani.
Mama BAWACHA hapa tunapendeza. Hii ni jamii ya BAWACHA.
Wapo Kilimanjaro.
Karibuni sana, biashara zetu ndo kama hizi. Bei ni poa tu.
Kabisa.
Karibuni sana mama BAWACHA na Tanzania nzima kwa ujumla.
Asante. Mimi naendelea kuonyesha kile ambacho kinaendelea kutokea huko. Nitakupeleka upande wa pili ambapo watu wanaendelea kufuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais. Wako upande wa baa huko.
Bwana kuja na kodi hii sasa hivi. Akienda nje anatandikwa, anaambia jamani sitaki kurudi kule. Mwendo ni huu kama tunavyo. Asante ndugu yangu. Hapa. Kwa hiyo wahafidhina watatuelewa jinsi matokeo yanavyotokea. Kwa hiyo kwa swala la hafidhina, hivi vyama tunajuana, huku wako na kule wapo. Kwa hiyo tuendeni, watatuelewa. Lengo kubwa kujenga amani na utulivu, tupate maendeleo ndani ya nchi yetu. Wote tunajua bila amani na utulivu hakuna maendeleo. Hakuna. Ile fear tuliosema no hate no fear, fear itakuwepo. Kwa hiyo tujengeni amani, tupate utulivu, twende na maendeleo yetu. Na yale yaliyodaiwa hapa yote yatafanyika tu. Hakuna gumu pale, yote yatafanyika. Lakini kwanza tujenge amani.
Nimekula chakula kingi sana rafiki yangu. Angalia watu wanakula. Mnakula afu mnaangalia na Mheshimiwa Rais. Haya bwana.
Wazungu wanasema it takes two to tango.
Tulijadiliana kwa upande ule kule, wakaleta ripoti yao, wakaleta concern zao. Tumejadiliana na nyinyi, mmeleta concern zenu, tumeanza kutekeleza na waona mnasutana huko, tumeanza kupokea, bado hatujaanza kupokea, lelelelele, mambo mengi, lakini mambo yanatekelezwa moja moja na tutakwenda mpaka tutafika pale ambapo niendelee.
Ruta. Mbona hujamchukua? Ushaonekana muda mrefu. Video au niishie hapo?
Haya, naendelea,
Sitaki kule kuna bia.
nasema hivi, leo hapa wote tumejawa na furaha.